Kila itwapo leo hapa Kiteto, suala la ukatili huachi kusikia kwa watu, na hii ni kwa mujibu wa wenyeji wa eneo hili ambalo pamoja na mambo mengine wanataja aina ya ukatili uliopo hapa Kiteto.
Hapa Kiteto kuna ukatili wa aina nyingi, lakini hasa uliokithiri ni ukatili wa kingono ambao tunaona kuna ulawiti pamoja na ubakaji.
Makundi yanaathirika sana ndani ya jamii kutokana na ukatili huu ni pamoja na watoto wadogo ambao wao hata kujitetea kwenyewe imekuwa ni shida.
Ukatili wa kijinsia mara nyingi huwapa watoto kazi ngumu kulingana na uwezo ambao walionao.
Wanapaswa kutoa elimu katika jamii kuhusu athari za ukeketaji.
Kukithiri kwa vitendo hivi kumeibua ofisi ya mashtaka nchini DPP kuanzisha ofisi ndogo Kiteto ili kurahisisha kesi hizo.
Kwa sasa ofisi ipo tangia mwezi wa 11 tunafanya kazi tukishirikiana na vyombo chunguzi na wadau wengine wa haki jinai. Kwa wananchi tunawakaribisha waweze kufika kwenye ofisi yetu.
Akizungumza na EATV wiki ya sheria ambapo kilele chake kitakuwa Februari 3 mwaka 2025, Eliakim Msengi wa dawati la polisi Kiteto hapa anaeleza.
Ukatili wa kijinsia upo na hautakiwi kuendelea. Kwa hiyo katika hii wiki ya sheria tunapita nao ili kuwaelimisha na wenyewe.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akalazimika kuanzisha kampeni ya msaada wa kisheria Legal Aid Campaign kupitia Wizara ya Katiba na Sheria, ambapo afisa wa maendeleo ya jamii Kiteto hapa anasema
sambamba na kujua haki zao, lakini wajue ni wapi mahali ambapo wanaweza kupeleka ili waweze kusaidiwa. Tukasema kuna sehemu ya dawati, lakini kuna dawati la kijinsia.
Hakimu wa mahakama ya mwanzo Kibaya Msuya akiwa na timu ya watoa msaada wa kisheria shule ya msingi Boma mbele ya wanafunzi pamoja na walimu wao hapa anasema,
Kwa hiyo wiki nzima mnaweza mkawaambia wazazi wenu, watu mbalimbali, mwenye changamoto yote ya sheria, anataka kufahamu kitu chochote, masuala ya talaka, mirathi, ndoa, masuala ya jinai.
Haya yote yanatokana na kile kinachoelezwa kuwa ni wiki ya sheria, ambapo kwa hapa Kiteto elimu zaidi imezidi kutolewa. Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi, askari wa mwamvuli wa EATV.